Kumpata mtoto? Ah. Ehe.
Kweli?
Niambie.
Huyo mdada huyo mfupi hivi. Afu ana minywele. Ana milasi.
Alafu.
Eh.
Jeni, ushaniua rafiki yangu, ni matatizo yanakuja kila muda kwangu mimi.
Hapana, yule dada ni mwema.
Basi nishakutana naye na roho mbaya la.
Amesema atawasaidia.
Hawezi kunisaidia chochote mimi ninavyokuambia, lasi nishakutana naye yule.
Ukweli tena ameniambia atawasaidia. We amini, mimi kaniaminisha. Akasema nikupeleke pale nilipokutana naye ili akuelekeze, akuambie kanini mnapenda kuendelea kutafuta huko mtaani. Si mtafia jela nyinyi.
Kilongelo anakwenda kufa lasi.
Hapana, yule mtu ni mwema. Twende.
Mimi anakufa.
Ishia hapo hapo. Umekuja kufuata nini nyumbani kwangu? Nakuuliza wewe.
Happy. Nimekuja kuongea na wewe Happy.
Ili iweje? Wewe unahisi mimi na mtoto hapa? Eh? Unahisi mimi na mtoto hapa? Habari zako zote ninazo. Au unahisi mimi sielewi kinachoendelea?
Happy. Hayo ambayo unayasikia huko sio, naomba nisikilize, naomba hata dakika mbili tu nikueleze.
Gubu, huna muda wa kuongea na mimi. Sijui unaelewa. Huna muda wa kuongea na mimi. Unahisi habari zako sina? Unachukua watoto wa watu, unawapeleka huko na ukawapeleka. Mimi sina mtoto. Au unataka uchukue na kizazi changu chote upeleke huko, si ndio?
Happy, sijamaanisha hivyo, usifike huko, naomba hata dakika mbili ni...
Gubu! Gubu! Alafu sasa cha kustajabisha, uliniambia kuwa wewe huna mtoto, si ndio?
Ndiyo kweli mimi sina mtoto.
Hey. Sitaki kuamini. Yaani wewe unadiriki hata kumchukua mwanao kumpeleka huko. Uko serious kweli?
Happy, no. Happy, naomba unisikilize.
Hapana, sitaki kusikia maelezo yako.
Happy, naomba unisikilize. Hayana.
Sitaki.
Happy,
Gubu, nitakuitia mwizi. Nitakuitia mwizi sasa hivi.
tusifikie huko, hebu nisikilize.
Mwizi!
Happy, basi basi na
Mwizi! Mwizi! Mwizi!
basi basi basi.
Aya. Ondoka. Unataka kuniharibia mudi, si ndio? Nyoo. Kichefuchefu wewe, nyoo.
Yelele mama, yelele mama, oh.
Vipi? Kwema?
Sio kwema.
Na tatizo?